Taib, na tukiwa tunaendelea na sifa nyingine katika sifa ambazo anatakiwa kusifika nazo mwanamke wa Kiislamu, annaha takunu qanitatan, mwanamke wa Kiislamu anakuwa muti'atan lillahi wa muti'atan lizawjiha, anakuwa na sifa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtii mumewe. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hizi sifa mbili, ametaja sifa ya utiifu na sifa ya mwanamke mwema, akaziunganisha pamoja katika surati Nisa, akasema fasalihatu qanitatun, wanawake wema watiifu, wanawake wema watiifu. Fa inna almar'ata awjab ma yajib 'alayha min mu'asharati bil ma'rufi at-ta'a, mwanamke wa Kiislamu katika mambo ya wajibu ambayo inatakiwa ayafahamu na ayajue ili kuishi kwa wema kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala na kati yake na mumewe ni kuwa mtiifu, ni kuwa mtiifu. Falidhalika katika hadithi ambayo imetangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo manne aliyoyataja ambayo mwanamke akishikamana nayo vizuri atapata pepo ya Allah siku ya Kiyama, tena kwa kuchagua yeye mwenyewe. Miongoni mwa hayo mambo akasema wa ata'at zawjaha, ikiwa mwanamke atamtii mumewe. Wa ta'atu zawji tabi'atun li ta'ati llah, na kumtii mwanaume kuna kuja baada ya kumtii nani? Baada ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumtii mwanaume ni amri iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotekeleza hii amri mwanamke anahesabika anatekeleza ibada na yualipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi taa la takunu illa fima yuhibbuhu Allah wa yardah, na hii taa ya mwanamke kumtii mumewe haiwi isipokuwa kwa yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na akayaridhia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliqi, hairuhusiwi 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 kumtii kiumbe kwa jambo ambalo ni la kumwasi muumbaji. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati Allah, hauruhusiwi kumtii kiumbe kwa ajili ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hairuhusiwi. Falidhalika, katika taa anayokuwa nayo mwanamke wa Kiislamu anamtii mumewe, lakini taa hii inakuwa baada ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'ati salihah, dunia ni starehe na starehe iliyokuwa bora ni kupatikana mke mwema. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu nisai khairun, ni mwanamke gani ambaye ni bora, ambaye ni mwema? Kwa sababu katika hii hadithi amesema dunia ni starehe na starehe bora ni mwanamke mwema. Sasa huyu mwanamke mwema ni yupi? Aliulizwa na masahaba ridwanullahi alaihim, ayu nisai khairun, ni mwanamke yupi aliyekuwa mwema na ni bora, ambaye ndiyo hasa starehe ya huu ulimwengu? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati tasurruhu idha nadhara, mwanamke mwema na mwanamke bora ni yule ambaye anamfurahisha mumewe pale anapomtizama. Akimtizama yuwafurahi, akimtizama akamwona alivyokuwa na tabia nzuri, alivyokuwa na haya, alivyokuwa na utiifu, akimtizama anamtizama vizuri, yuwampenda, yuwafurahika na anapata tulizo la moyo wake. Watuti'uhu idha amara, na anamtii pale anapomwamrisha, haleti ushindani wala ligi. Anapomwambia mke wangu swali, Funga, nenda katika durusi, kasome, fanya kadha. Anapomwamrisha mambo mema, wafanyie wema wazazi, walee vizuri watoto, jiepushe na machafu, jiepushe na maneno, acha tabia mbovu, acha kuwa na tabia za umbea, acha kadha wa kadha wa kadha. Mwanamke haleti maneno, hawi msemaji semaji, hawi mshindani. Anapoambiwa tatia, anamtii mumewe. Kwa nini? Kwa sababu anatambua kumtii mumewe katika mambo ambayo ameamrisha Allah ni katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho asema, wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrahu, na mwanamke huyu haendi kinyume na mumewe katika nafsi yake na mali zake kwa mambo ambayo anayachukia. Manake haendi kinyume na mumewe katika nafsi yake, manake hamuasi Allah kwa kufanya machafu katika mwili wake, hatoki nje ya mumewe, manake hachepuki ikiwa ameolewa, na hafanyi zinaa ikiwa hajaolewa. Anajihifadhi vizuri, anajihifadhi kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hafanyi machafu ya zinaa na machafu mengine ambayo huenda yakapelekea kwenda katika zinaa, kama vile kujiwekaweka vibaya, kuvaa mavazi mabaya, kutembea vibaya, kuzungumza vibaya na mengi ambayo hayafai. Na vile vile haendi kinyume na mumewe katika mali zake, hazitumii vibaya kwa israfu, hazitumii mali za mumewe vibaya katika mambo ambayo hayapendezi, bali anazitumia mali zile katika mambo ya lazima ambayo yatawasaidia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo ambayo yatamsaidia na kuwasaidia wote kuzipata radhi za Allah na msamaha wa Allah siku ya Kiyama. Wala hachukui mali zake na kuzipeleka sehemu ambazo huenda zikaleta fitna, kama katika baadhi ya mambo ambayo leo yameenea katika jamii ya wanawake wengi wa Kiislamu na yamekuwa ni sababu ya wanawake wengi kuingia katika fitna, ikiwepo vikundi vikundi pamoja na vikoba vikoba ambavyo havina misingi yoyote ya kisheria. Hizi ni sifa tatu katika sifa za mwanamke bora, mwanamke mwema. Na hizi sifa natarajia kila mwanamke ambaye anasikia hii sauti anatamani asifike na hizi sifa, awe ni katika wake wema na kuwa ni katika wake bora. Na sidhani kama kuna mwanamke yoyote ambaye yeye yuko tayari kuwa ni katika wanawake wabaya au kuwa katika wanawake wa shari, hayupo. Sasa ikiwa mwanamke ataka kuwa mwanamke bora na kuwa mwanamke mzuri, mwanamke wa kheri, mwanamke mwema, sifa hizi hapa amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwanamke ambaye mwanaume akimtizama anafurahi. Na hii inakusanya mambo mengi, manake anapokuwa mwanamke yuko nyumbani, yuko na mumewe, anajipamba, anapendeza, anakuwa mzuri. Sio mwanamke anakuwa amekaa tu haeleweki, anapokuwa ndani na anapokuwa jikoni, anapokuwa nje na anapokuwa nyumbani, yeye yuko sawa. Hapana, mwanamke anakuwa tofauti. Anapokuwa nyumbani ni tofauti na anapokuwa sokoni, anapokuwa na mumewe ni tofauti na anapokuwa na watoto, anapokuwa na wanawake wenzake ni tofauti na anapokuwa na mumewe. Falidhalika, lazima awe na sifa za kumvutia mumewe, na lazima awe ni mbunifu, awe ni mbunifu katika mambo ambayo afahamu yanamfurahisha mumewe pasina kuvuka misingi ya kisheria. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kuwa mtiifu kwa mumewe, na ya tatu ni kuwa muaminifu kwa mumewe, hachepuki na hatoki nje ya ndoa.
Hii ni sifa ya tano katika sifa za mwanamke ambazo zimetajwa katika Qur'an.